Nyang'anya taji langu niliyemtambua, hakuna kitatutenganisha, hakuna atakaye ninyang'anya taji langu niliyemtambua, hakuna kitatutenganisha, hakuna atakaye ninyang'anya taji langu niliyemtambua, hakuna kitatutenganisha, hakuna atakaye ninyang'anya taji langu. Nimemshika sitamwacha. Nimemshika sitamwacha. Nimemshika sitamwacha. Mtini usipochanua, mizabibu isitoe matunda, bado nitamfurahia wa milele Bwana wangu. Haya yanitia moyo, ni mchungaji wa upendo, aliacha 99 kaja kutafuta moja. Mtini usipochanua, mizabibu isitoe matunda, bado nitamfurahia wa milele Bwana wangu. Haya yanitia moyo, ni mchungaji wa upendo, aliacha 99 kaja kutafuta moja. Amenibadilishia huzuni, kanipa furaha ya kweli. Bahati gani niliyo nayo kuwa mrithi na Kristo. Amenibadilishia huzuni, kanipa furaha ya kweli. Bahati gani niliyo nayo
Asifiwe.
Amen.
Mithali 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Amina.
Amina. Maana yake tuyashike maneno ya Mungu na tusiyaache.
Amen.
Na usifanye maovu. Uyashike maneno ya Mungu popote uendapo. Mungu abariki sana. Neno langu limeishia hapo.
Napenda kumkaribisha mhubiri wetu wa pili wa leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wa Yerusalemu,
Kelele mpaka kilele, kwa damu ya Yesu tunashinda zaidi ya kushinda.
Somo langu linatoka kwenye kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza. Kwa majina naitwa Prince Hosea. Naenda kusoma kifungu cha Mithali 10 mstari wa kwanza. Neno msomaji wangu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusoma Mithali 7 mstari wa 10. Mithali 7 sura ya 10 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amina.
Somo la leo nafundisha hekima. Maana mwenye hekima ni yule ambaye anawasikiliza wazazi wake na mwenye hekima mbele za Mungu, na bali mwana mpumbavu ni yule ambaye hasikilizi maneno ya wazazi wake na hana hekima mbele za Mungu. Kwa hiyo tunawafundisha watoto tuwe na hekima mbele za Mungu na tuheshimu wazazi wetu. Somo langu limeishia hapo.
Vigelegele kwa ajili ya Bwana. Hiyo shangwe haijamtosheleza Bwana wa majeshi. Ongeza tena vigelegele kwa shangwe. Ninawapenda watoto hoi, watoto safi, watoto juu. Kwa heshima na taazima ya kumheshimu Mungu na kumheshimu Baba Apostle wa madhabahu hii aliyetufanikisha kufika mahali hapa, ni Mungu aliye juu. Bila ya Mungu mimi na wewe tusingekutana mahali hapa. Ni neema yake, ni uweza wake, ni nguvu yake, ni mamlaka yake. Kama si yeye tusingekuwa mahali hapa. Kama si huruma zake na Mungu angeweza kutuhesabia uovu, makosa, vitu mbalimbali, tusingekusanyika mahali hapa. Lakini kwa neema yake Mungu na kwa rehema zake Mungu tuko mimi na wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi mahali hapa chini ya jua hili kwa neema ya Mungu na kwa msamaha wa Mungu. Laiti tungeishi kwa sheria ambao wanadamu wanaing'ang'ania, sheria haina Mungu. Bali neema ni Mungu mwenyewe aliyejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wametukutanisha mahali hapa mimi na wewe. Sherehe hii ukiisusa umemsusia mtoto wako. Lakini Biblia inasema mtoto akititia mkono utaukata? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasafisha alafu maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana tuko mahali hapa. Asante wazazi kwa ajili ya kambi ambayo tumekuwa pamoja nasi toka siku ya kwanza. Mungu ninayemwabudu na kumtumikia wa madhabahu hii ya Baba Apostle Prophet wa mahali hapa akubariki. Uliyejitoa muda wako, uliyetoa sadaka, uliyetoa vitu mbalimbali, hata kwa mawazo, hata kwa kuomba, Mungu akubariki na akuzidishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taazima, sherehe hii imefunguliwa rasmi. Tutakunywa, tutakula, tutasaza. Chakula kiko kingi. Bila shaka ibada imeisha, si ndio? Tumemaliza ibada, tunaingia kwenye sherehe. Ila sadaka sijaziona. Yaani sadaka ndio ibada. Hata unaweza kukaa nyumbani lakini sadaka yako ikatangulia mahali hapa, ndio ibada na ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kabla sherehe hazijaanza, naomba tutoe sadaka. Ili baadaye Baba Apostle akisimama, kuna keki ya upako pia mahali hapa. Hiyo keki hailiwi bure. Ili ubarikiwe si lazima utoe sadaka. Kaa kidogo. Mtu mwingine anatamani sadaka, ungeruhusu nikae. Kukaa ni ugonjwa pia.
Mimi bila wewe siwezi. Bwana ni nguvu zangu upande wa kulia, ni nguvu zangu upande wa kushoto, kila upande umenizingira. Mimi bila wewe siwezi. Bwana
Kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Kama kuna pando la panda na movu, nang'oa pando la movu, kila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Kama kuna pando la panda na movu, nang'oa pando la movu, kila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Nimeandikwa nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa.
Nakubaliana wazazi, kwa haya mambo yalivyo ya moto hivi, nategemea changamoto hamna. Karibuni kwa risala.
Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda ambao tunapeleka heshima kwa wazazi wetu. Risala hii tutaisoma kama heshima kwa wazazi wetu. Amina. Pia kwa Mungu ambaye ametu, ila ni kwa neema ya Mungu mwenyewe. Amina. Namkaribisha msoma risala apate kuisoma risala.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni risala ya watoto wa New Jerusalem Church 2026. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya watoto wa New Jerusalem Church 2026. Awali ya yote tunamshukuru Mungu anayetukirimia baraka ya uzima kila itwayo leo. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, vijana na watoto, wazazi kwa ujumla, karibuni sana katika sherehe yetu. Asanteni kwa kutuunga mkono. Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Tunatambua uwepo wenu. Ndugu mgeni rasmi, huduma hii ya watoto tulianza mwaka 2021 ikiwa chini ya uongozi wa Neila Kimaro akiwa na watoto 30 wa kike na wa kiume. Mwaka 2022 uongozi ulikabidhiwa kwa Mwalimu Dalia akiwa na watoto 45. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2023 uongozi ulikabidhiwa kwa Mwalimu Happiness Musa wakishirikiana na Mwalimu Yusufu akiwa na watoto 50. Tunamshukuru Mungu, mpaka sasa tuna watoto 60 walio hai katika idara ya watoto. Idara hii ikiwa chini ya mlezi wetu Pendo Mayeye akishirikiana na Nabii Geoffrey Mwambungu na mama yetu Clementina Mwambungu. Mungu awabariki wazazi wetu. Mafanikio.
Mgeni rasmi, idara ya watoto chini ya uongozi wa Mwalimu Happiness Musa imeweza kupata mafanikio yafuatayo: kuongezeka kwa idara ya watoto zaidi tofauti na nyuma, kuipenda kazi ya Mungu tofauti na awali. Tunamshukuru sana mwalimu na wazazi kwa ujumla. Kujenga upendo na mshikamano ni asili ya imani wetu. Asante sana, Mungu awabariki walimu na wazazi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tuna changamoto ya vitabu vya kufundishia watoto, madarasa na vifaa vya michezo, mabembea. Tunaomba Mungu tusaidie malengo yetu yatimie. Pia tuna changamoto ya watoto kuhudhuria kwa uaminifu. Tunaomba wazazi muwe mnawaruhusu watoto siku ya idara ya watoto ili tusipishane na baraka za Bwana. Hitimisho. Tunawashukuru mama na baba yetu ambao ni wadhamini wakuu wa idara yetu. Asante wazazi wetu kwa kutuombea na tusogeza mbele za Mungu, na sisi tunaombea baraka kwa Mungu awape haja ya mioyo yenu, mpande juu zaidi kuhudumia, mtumike katika mataifa makubwa, mtambulike na Mungu wa mbinguni awabariki. Risala hii imesomwa na watoto wa New Jerusalem Church ambayo ni ikiongozwa na Shadrack Gilbert.
Prince Hosea. Kalvarina Rafael Mwambungu.
Kwa nini usisimame kwa miguu yako? Kwani hauwezi kupiga kigelegele hicho?
Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu changamka, cheka kidogo, furahi. Furahi kidogo, kupiga mikono namna hii. Haleluya, haleluya. Asante. Sasa nyinyi mnanikabidhi risala, mimi namaliza vyote sasa. Risala yenu ni nzuri. Naijibuje risala alafu nikakabidhi tena mkarudia, si bora tuunge tu.
Amen.
Haleluya. Mungu abariki watoto wazuri. Bariki sana watoto wote. Njoni wabariki hapa. Wote. Bariki sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa keki yenu mtaweka hapa wakati mimi naendelea kujibu risala. Weka keki. Kimaliza hapa tunaenda kwenye vitu vingine. Mimi njaa inaniuma. Barikiwe sana. Watu hawasemagi tu. Haleluya. MC umekabidhi.
Amen.
Umekabidhi mwenyewe.
Amen.
Mimi nichukue nafasi kuwabariki wote kwa majina yao, na wale walimu na wale walezi pia waliopita, maana mmewasoma katika risala hii. Nao Mungu awabariki kule waliko, walifanya kazi nzuri. Na risala hii inatupa chemsha bongo, inatupa mzigo zaidi ya kutumika, lakini inatia moyo pia. Pamoja na changamoto zote tunajisikia vizuri. Panapokuwa na changamoto tunapata nguvu ya kutumika na tunajua wapi pana mapungufu. Haleluya. Kwa hiyo hivyo risala hii nimeipokea, nimewabariki. Mtaani ni wengi kuliko hata wale ambao wametajwa kwenye idadi hii ya hawa 50. Pamoja ni kazi nzuri imefanyika, ni inaonekana ni wengi waliruhusiwa na wazazi, lakini bado tunahitaji watoto waje zaidi ya hao ambao wamesoma katika risala hii, ili watoto hawa wasiingie kwenye makundi yasiyofaa huko mitaani. Mtoto akiwepo mahali hapa anakuwa salama pande zote, katika mwili na roho. Na unaona alichokuwa nakifundisha hapa, hii ilikuwa ni fundisho, sio igizo tu. Lile igizo ni fundisho kwa wewe mzazi au mshirika. Wanachukua vitu vyenu, kumbe wanaweza kujifunza jambo hapa wakafundisha wengine kule mitaani. Lile unaweza ukacheka ukafurahi, lakini kuna kitu ndani ya ile igizo. Kuna jambo ndani ya ile igizo. Kwa hiyo katika risala hii nimeona darasa kwa watoto waliofundisha juu ya kumtolea Mungu.
Baba, malango yasifungwe, malango ya baraka yasifungwe, malango ya baraka yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi. Nafunga roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, kila roho za magonjwa na umasikini katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.